Hii ni sehemu ya 14 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ndumba. Mtunzi anaitwa Hansi Marcelini. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii inapatikana hapa YouTube kila siku za Jumatano na Jumapili saa 2 usiku na saa 4 usiku. Usiache kusubscribe. Sehemu ya 13, kama nakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo wakati Hasani anahangaika kufungua mlango aingie chumbani, ghafla uso kwa uso na Bi Mwantumu. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 14. Vipi, umefurahi kuniona nikiwa hivi, si ndio? Bi Mwantumu alizungumza vile kwa sauti kavu, huku uso wake akiwa ameukunja barabara. Hasani alibaki tu kimya akiwa anamtazama Bi Mwantumu kwa hofu, mapigo ya moyo wake akijaza na kukirudisha kifua chake ndani akiwa na hema juu juu. Kwa hivyo wewe ndio umekuwa msemaji wa kazi yangu, si ndio? Ilikuwa na maana gani wewe kumweleza hayo mwanangu? Bi Mwantumu alizungumza vile kwa akiwa anamalizia na fyonyo zito sana. Hasani alibaki kimya tu akiwa anamtazama Bi Mwantumu akiomba hicho kinachoendelea kiwe ni ndoto. Lakini haikuwa ni ndoto. Ilikuwa ni kweli kabisa ametokewa. Sasa nitakuonyesha uchawi wangu zaidi ya huo unaojua, punguani mkubwa wewe. Bi Mwantumu alizungumza vile huku akiwa anamsukumiza na singi kabla ya kuachia fyonyo lingine zito zaidi ya lile la awali. Mara baada ya fyonyo hilo, Bi Mwantumu akajirudisha nyuma na kujipika kwenye paja lake la kulia kabla ya kupotea kurejea msibani. Hasani akawa kama aliyekurupushwa kutoka usingizini. Akaanza kuzipiga hatua za haraka haraka kuelekea mlango wa kutokea barazani, huku kila mara akiwa anageuka geuka nyuma kutazama. Alifanikiwa kutoka ndani mle na kisha kufunga mlango kwa ufunguo. Akaanza kuzipiga hatua za taratibu huku kichwa akiwa amekiinamisha chini, mawazo yakimzunguka asijue kabisa ni wapi anaweza kupata msaada wa matatizo yote yaliyokuwa yanamkumba, na wala alikuwa hajui chanzo chake kilikuwa ni nini. Wakati akiwa anaendelea tu kuzipiga hatua hizo, asijue ni wapi alikokuwa anaenda, kuna wazo likapita katika kichwa chake. Lilikuwa ni wazo ambalo kwa asilimia zote alikuwa ameliunga mkono. Bila kupoteza muda, akamwanza kutekeleza wazo hilo. Aliziongeza hatua zake huku akiwa anaacha kuinamisha kichwa chake chini. Mara baada ya umbali mrefu, safari ikawa imekoma. Ilikuwa ni nje ya kijumba kidogo ambacho kuingia ndani ilikuwa ni lazima uiname. Alisimama karibu na mlango wa kijumba kile, na huku alikuwa anafikiria gonge mlango ama aite. Baada ya dakika kadhaa kupotea akiwa anaendelea kujifikiria, ndipo akaamua maamuzi ya kugonga mlango wa kijumba kile. Mzee, mzee. Hassan alikuwa anagonga mlango ule huku akiwa anaita, lakini kimya. Pale mlangoni hapakuwa na kufuli wala komeo, kitu ambacho kilikuwa ni kigumu sana kwa Hassan kutambua kama mtu anayemhitaji yumo ndani au alikuwa hayumo. Mara akasikia sauti ikiwa inazungumza. Unataka kitu gani? Sauti kutoka nyuma yake ilihoji vile. Ilikuwa ni sauti ya mtoto. Hassan aligeuka nyuma kwa nguvu. Ndipo alikutana na yule mtoto mdogo wa kati ya miaka 4 hadi 5 hivi akiwa amesimama, na mkono wake wa kulia alikuwa anazuia jua lililokuwa likipiga katika macho yake. Hakuwa na nguo yoyote yule juu zaidi ya bukta ambayo ilikuwa imechanika chanika iliyokuwa imepamba katika mwili wake kwa chini. Hassan aliganda kwa dakika kadhaa akiwa anamshangaa mtoto yule. Kwani na wewe unaishi humo? Akamuuliza swali mtoto yule huku akiwa anamtazama kwa makini sana. Nimekuuliza swali na wewe unaniuliza swali. Kwani ukijibu kwanza swali utapungukiwa na kitu gani? Hassan aliyetoa macho yake akiwa anamshangaa yule mtoto mdogo aliyekuwa anatoa maneno hayo ambayo kiuhalisia yalikuwa hayaendani kabisa na umri ambao alikuwa nao. Hassan hakuwa na namna nyingine zaidi tu ya kumjibu swali lake. Mimi namhitaji babu anaishi humu. Hana jina? Mzee Makuka anaitwa. Hayupo. Ameenda wapi? Nimekwambia kwamba hayupo, uelewi? Dogo alikuwa anazungumza vile kwa sauti ya kukaribia kweli kweli. Hassan alimtazama yule mtoto huku akiwa anabaki mwenyewe na kutokujua azungumze kitu gani kutokana na majibu yale ya mtoto yule. Hakuwa na namna nyingine zaidi ya kuondoka tu katika eneo hilo.
Luhokwe, Lindi, kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Ndio hapa, si ndio? Askari aliuliza vile huku akiwa anamtazama Salome mara baada ya kusimama mbele ya kijumba kidogo kilichokuwa kinataka kufanana na kile cha Dula kule ambako alikuwa ametoka. Salome alitikisa kichwa kuitikia kwamba ni pale. Wakati ule ule askari ule alichomoa bastola yake kiunoni, akamwamrisha Salome asogee katika mlango wa kijumba kile. Salome alitii huku yeye akiwa anamfuata kwa nyuma huku akiwa anajihami kwa bastola yake aliyokuwa ameishikilia barabara katika mikono yake. Salome aliufikia mlango na kisha kusimama huku akiwa anageuka nyuma. Askari akampatia ishara ya kugonga huku akiwa anawahi kujificha ubavuni mwa mlango ule. Mudi, Mudi, Salome alikuwa anaita vile huku akiwa anaendelea kugonga mlango. Nani? Sauti kutoka ndani ikauliza vile huku ikiwa inaonyesha wasiwasi. Mimi Salome. Ghafla mara baada ya utambulisho ule zikaanza kusikika fujo ndani mle kama mtu akiwa anaparamia kitu fulani hivi. Kuna mlango kwa nyuma? Askari akauliza vile huku akiwa anamtazama Salome mara baada ya masikio yake kuzipokea zile purukushani. Ah, hapana. Askari akaikoki silaha yake na kisha kujisogeza pale mlangoni. Alikuwa anauelekezea mdomo wa bastola kwenye mlango ule. Akauvamia mlango na kisha kuanza kuusukuma kwa nguvu. Ulikuwa ni mgumu sana. Akajaribu tena lakini jibu lilikuwa ni lile lile tu. Hebu sogea kwanza, akamwamrisha vile Salome huku akiwa anaishikilia bastola yake barabara. Akaandaa teke na kisha kulirusha kwa nguvu pale mlangoni. Kwa kuwa mlango haukuwa ni imara, kwa hivyo teke lile likasababisha mlango ule uweze kufunguka. Alizama ndani upesi na kisha kuielekeza bastola yake kwa nguvu ndani ya kijumba kile. Lakini hola, aliangalia kila pande lakini hakuona yeyote mle ndani. Macho yake yaliweza kutoa upande kilichopo kitanda. Alikutana na tobo mara baada ya kupekechuliwa makuti machache aliyokuwa yameziba tobo hilo. Shit. Askari alizungumza vile huku akiwa anaelekea nje mkuku mkuku, akampita Salome aliyekuwa amesimama nje ya kijumba kile kwa kasi. Alizunguka nyuma ya kijumba hicho alipokutana na tobo likiwa ndani. Alifanikiwa kufika, lakini hakuweza kabisa kumkuta mtu yeyote zaidi ya kukutana tu na nyayo tu mchangani kabla ya kuingia kwenye majani. Shit. Alizungumza vile huku akiwa anakinda chini miguu yake sambamba na kuteremsha chini mkono wake aliyokuwa ameshikilia bastora. Mara baada ya kutouona uelekeo wa mtu yeyote aliyekuwa anamtafuta, akaamua kurejea pale ambapo alikuwa amemwacha Salome. Wakachukuzana na kuondoka. Walimpatia ruhusa Salome kurejea nyumbani kwao. Maeneo ya mtaani karibu kabisa na nyumba ya Hasani, saa 10 jioni, kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Hebu wifi, naomba unisaidie, maana huyu mtoto akilala ni mzito kweli yani. Tabu alizungumza vile huku akiwa anasimama akiwa anamkabidhi Zinduna Mrisho aliyekuwa amembeba mgongoni mwake. Ilikuwa wanarejea nyumbani wakitokea msibani ambako walikuwa wameahidi kurudi siku inayofuata, siku ya mazishi. Ilikuwa wakirejea nyumbani wakitokea msibani ambapo waliahidi kurudi siku inayofuata ambayo ndio ilikuwa ni siku ya mazishi. Zinduna akaandaa mikono yake kumnyakua mgongoni hapo huku akiwa anachombeza. Na wifi jamani, mvivu wewe. Yaani kipande kidogo tu hicho ulichobakiza umeshindwa kumalizia jamani. Nyumbani si pale tu. Babu wewe. Yaani nijitese wakati wa waume zangu watatu mpo hapa? Tabu alizungumza vile huku akiwa anamwachia mtoto aliyekwisha nyakuliwa na Zinduna. Babu wewe, waume zako hiyo kwio. Waume zako wenyewe kama unavyowaona mabosi wa kurugenzi hapa. Zinduna alizungumza vile huku akiwa anambeba vizuri mtoto aliyekuwa amelegea kwa usingizi. Watoto wengine wote walikuwa macho, kwa hivyo walikuwa wakitembea kwa miguu yao. Wakaziendeleza hatua kwa mwendo mdogo mdogo, huku stori za hapa na pale zilikuwa zinaendelea. Wakiwa katika hatua hizo, wakipita maeneo ya nyumbani kwa mzee Makuka, ghafla walisikia sauti ikiwa inawaita. Warembo. Watu waligeuka. Walishangaa sana mara baada ya kuona mzee aliyekuwa anaita vile alikuwa ni mzee mwenye umri mrefu usiofanana kabisa na uhitaji ule. Shida yako hiyo mwenzangu, si kitu, alizungumza vile kwa sauti ya chini, akawa anajisogeza karibu na sikio la wifi yake. Mwenzangu, wifi yake alizungumza vile huku akiwa anaziendeleza hatua hatua. Hivi nawaita mnisikia ama?
Waligeuka tena na kumkuta mzee yule aliyekuwa amejitanda shuka akiwatazama kwa kusimama karibu na mlango wa kuingilia ndani ya nyumba yake. Shoga, hebu tumsikilizeni, isije safari yetu ikawa ni chungu. Si unasema kaka alikwambia huyu ndio sababu ya matatizo eh? Oho, tusije tukaanza kuzaa kabla ya siku zetu bure. Sisemi naye alizungumza vile kwa sauti ya chini karibu na sikio la wifi yake. Wakabaki wamesimama wakiwa wamegandisha tu nyuso zao kumtazama. Wewe hapo peke yako ndo ninayekuhitaji. Yule mzee alizungumza vile kwa akiwa ananyosha kidole upande wao. Wote waliangaliana kabla ya Sisemi kumwachia swali. Mimi? Bwana we, una kitu gani cha kufanya nikuite? Mimi naita watu wazima bwana, wenye matumbo yao. Sasa wewe tumbo kama buyu alafu unajiulizisha ulizisha. Kitu gani sasa? We Tabu njoo hapa. Tabu aligeuza uso wake kuwatazama mawifi zake. Mwenzangu anaenda tu, sisi tunakusubiri hapa. Maana sio kwa vichambo hivyo. Alafu anavyojiamini huyo. Ni bwana enda tu mwenzangu, tusije tukaianza safari upya. Oho. Tabu aligeuza uso wake kumtazama mzee yule. Hautaki kuja ama? Yule mzee alizungumza vile huku akiwa anatishia kujigeuza tayari kwa kuingia ndani mwake. Nakuja. Mzee Makuka akaachia tabasamu mara baada ya kauli ile ya Tabu iliyofuatwa na vitendo, akiwaacha wifi zake pamoja na watoto amesimama wakiwa wanamtazama tu. Akamfikia mzee yule mara baada ya kuzipiga hatua za polepole. Safi sana mrembo. Hivi ndivyo ambavyo mimi nahitaji. Yule mzee alizungumza vile huku akiwa anaangazia macho yake kule ambapo alikuwa amesimama akina Sikitu. Ehe. Na nyinyi mnasubiri kitu gani sasa? Watu walishtuka sana mara baada ya kuachiwa swali hilo. Nyie akina dada tuondokeni tu. Mzee na alizungumza vile kwa sauti ya chini kuwaelekezea dada zake huku akiwa anajirudisha nyuma. Sasa tuna mwachaje wifi yetu jamani? Wakabaki wakiwa wanatazamana tu kwa uoga. Nyie na maana hamjanisikia si ndio? Yule mzee alizungumza vile huku akiwa anamshika Tabu mkono. Kuja sasa nitoke ndani alafu bado niwakute mpo hapo hapo. Yule mzee alizungumza vile huku akizipiga hatua kuelekea ndani. Bado alikuwa amemshikilia Tabu mkono asiokuwa anaonyesha kipingamizi cha aina yoyote ile. Sasa mbona wifi anaingia ndani mwa yule mzee bila hata kukataa? Jamani tuondokeni. Twendeni jamani tukamfuate kaka nyumbani. Sikitu alizungumza vile huku akiwa anawaongoza wale watoto. Mama, mama. Hadija alizungumza vile akigomesha kuondoka akiwa anamuita mama yake. Lakini haikusaidia. We mshenzi nini wewe? Twende nyumbani. Hadija alianza kulia huku akiwa anaondoka pamoja na shangazi zake wale. Tambo aliyekuwa akiongozwa na mzee Makuka bila idhini yake wakazama ndani. Mawifi wakiwa na watoto zao waliziendeleza tu hatua zilizokuwa kubwa kubwa kuelekea nyumbani. Mara baada ya mwendo usio mrefu walifanikiwa kufika katika nyumba yao, na walipojaribu kufungua kitasa cha mlango wa barazani, mlango ukagoma kabisa kufunguka. Walijaribu tena na tena, lakini hakuna mabadiliko yote ambayo walikuwa wamekutana nayo. Mlango uligoma kabisa kufunguka. We kaka Hasani sasa naye ameenda wapi? Funguo zingine nazo si ndo anazo mkewe, tumemwacha kule kwa mzee. Sikitu aliuliza vile huku akiwa ameusimamisha mguu wake mmoja ardhini huku mwingine akiwa ameuinua na kukanyagia kibarazani. Yaani wifi naye. Mzee Duna ambaye ndiye aliyekuwa akihangaika na kufungua mlango ule alizungumza vile huku akiwa anazipiga hatua kujiteremsha kibarazani pale. Aliketi huku akiwa anafuatiwa na dada zake. Nenda basi kachukue funguo mara moja kwa wifi. Sisemi alizungumza vile kumwelekea mdogo wake Zinduna. Nani? Aku. Mimi najua wifi anafanywa kitu gani kule mpaka nijipeleke. Bora tukae hapa hapa nje mpaka kaka arudi we. Lakini mbona wifi kakubali kiwepesi vile? Ina maana kila siku wanatuzuga sisi, kumbe wana mahusiano toka zamani. Mbona imekuwa shida sasa? Sidhani. Itakuwa mzee kamchawia yule kusudi asikatae. Silipendi mimi lile lizee lile. Wakiwa wanaendelea tu na mazungumzo yao, mara kwa mbali waliona kundi la wanaume wakija upande wao, huku akiwa na mkokota mmoja kati yao. Wale kitu gani tena wale?
Sisemi aliuliza vile huku akiwa anakaza macho yake kutazama upande ule, akisababisha wenzake wote watazamishe macho yao kule kule pia. Jamani, sio kaka Hasani yule? Zinduna alizungumza vile huku akiwa anatazama kwa makini. He? Ndio yeye jamani. Sikitu alizungumza vile huku akiwa anajinyanyua na kusimama huku macho yake akiendelea tu kutazama upande ule. Jamani, kakaangu amepatwa na kitu gani tena? Sisemi naye alizungumza vile huku akiwa anajiinua na kisha kusimama. Zinduna naye akambeba vizuri mpwa wake aliyekuwa amempakata na kisha kusimama. Wanaume wale walifika. Ni kweli walikuwa na mkokota Hasani aliyekuwa akiburuza miguu yake isiyoweza kabisa kukanyaga chini. Walimketisha chini. Habari zenu? Mmoja kati ya wale wanaume akasalimia vile, lakini salamu hiyo ni kama ilipita bure. Hakuna aliyekuwa amejishughulisha kuitikia zaidi ya kila mmoja kutawaliwa na hofu kumwelekea kaka yao tu. Kaka, umepatwa na kitu gani? Hasani alibaki tu akiwa anaugulia huko mikono yake akiwa ameishikisha kwenye miguu yake pasipo kujibu maswali yao. Miguu haikuonyesha dalili yoyote ya kuumia wala kuwa na vidonda, lakini mwenyewe alikuwa akisikia maumivu kutoka kwenye miguu yake. Sikilizeni sasa mabinti. Kila mwanaume ambaye ndiye aliyekuwa anaonekana kuwa ni mkubwa katika lile kundi akaanza kuzungumza. Alikuwa anautuliza dada zake na Hasani waliokuwa wanaonekana kupagawa kupitiliza. Wakatulia kidogo huku akiwa anamtazama yule mwanaume. Sijui ndio kaka yenu huyu ama sijui ni nani yenu. Ghafla tu akiwa katika maeneo ya hapo magengeni akachuchumaa kabla ya kuketi chini, na muda huo huo akaanza kutoa sauti za malalamisho huku akiwa anashikilia miguu yake. Tulipomsogelea ndio tukamkuta katika hali kama hii. Kwa hivyo kwa kuwa sisi tunamfahamu, tukaamua kumrudisha nyumbani muone mnafanyaje. Alimaliza yule mwanaume kutoa maelekezo hayo na kisha baadaye akanyamaza. Sikitu akasogelea karibu kabisa na alipokuwa ameketi kaka yake. Kaka, shida nini kaka? Dadangu miguu inavuta, yani kama mtu anachimba huko ndani na kisu. Hasani alizungumza vile kwa shida huku akiwa anamalizia na sauti ya maumivu. Jamani, umepatwa na kitu gani tena kaka yetu? Sasa sisi kazi yetu imeshaisha, tunaomba tuache. Yule mwanaume alizungumza vile kabla ya kuwachukua wenzake na kisha kuondoka nao. Walibaki wanafamilia watupu, huku baadhi ya majirani nao wakijisogeza kutokana na kumuona Hasani kipindi akiwa anafikishwa mahali pale. Naomba sikiliza dada yangu, Hasani alizungumza kwa kukatakata kuliko sababishwa na maumivu aliyokuwa akiyapokea. Naomba chukua hizi funguo, nenda chumbani mwangu, fungua kabati, mlango wa kushoto kwa chini utakutana na bahasha. Ingiza mkono wako ndani, alafu chukua 50,000. Kisha zilizobaki rudisha hapo hapo. Hizo 50,000 uje nazo hapa. Hasani alikuwa anazungumza pale kwa shida huku akiwa anamkabidhi mdogo wake Zinduna funguo. Zinduna alizipokea funguo zile. Dada, hebu mshike kwanza. Alizungumza vile kwa akiwa anainama tayari kwa kumpatia Sisemi mrisho aliyokuwa anaendelea kuukunguta usingizi tu. Sasa si ukamlaze huko huko ndani ambako unaenda. Sisemi alizungumza vile huku akiwa anakata kumpokea mtoto. Ndipo Zinduna akaamua kuondoka naye. Alifungua mlango mkubwa na kisha kuingia ndani. Akazipiga hatua na hadi alipofikia mlango wa chumba cha kaka yake. Akaingiza ufunguo na kisha kufungua mlango kabla ya kugoma funguo kadhaa alizokuwa amejaribisha. Akazama ndani, akamlaza mtoto akakaa kimrisho kitandani na kuiendea switch na kisha kuwasha taa kwa sababu tayari giza lilikuwa limeshaanza kuingia. Akalielekea kabati na kisha kufungua upande ambako alikuwa ameelekezwa. Alikutana na bahasha ya kaki, akafanya kama alivyokuwa ameagizwa. Akazipiga hatua kuelekea nje akiwa na kiasi kile cha pesa ambacho alikuwa ameagizwa. Mara baada ya hatua zile, hatimaye akafanikiwa kufika nje alipowaacha ndugu zake. Kaka, pesa hii hapa. Zinduna alizungumza vile huku akiwa ananyosha mkono wake kumpatia Hasani. Hasani alipokea ile pesa huku akiwa anaendelea kuugulia maumivu tu. Wifieni yuko wapi? Hasani aliuliza vile. Waliangalia na kabla ya Sikitu kuamua kujibu. Tulimwacha sokoni, yeye alikuwa bado anachagua mboga. Hebu tafuta namba niliyomsave dereva Vikindu hapo. Alizungumza vile Hasani kwa akiwa anampatia Sikitu simu yake.
Sikitu alipokea simu na kisha kuanza kutafuta jina hilo alilokuwa ameelekezwa. Tayari nimeshalipata kaka. Umelipata eh? Ndio. Sasa mpigie mwambie aje hapa nyumbani upesi. Sikitu alianza kutekeleza kile ambacho alikuwa ameambiwa. Alinyanyua simu yake na kisha kuiweka sikioni mwake mara baada ya kupiga namba hiyo ambayo ilikuwa imesifiwa dereva Vikindu. Mara baada ya muda simu ilipokelewa. Habari. Sasa mi dada yake. Njoo hapa nyumbani, njoo hapa nyumbani amezidiwa. Njoo, hata tuelewi. Haya sawa. Haya. Mara baada ya mazungumzo yale alikata simu ile. Amesemaje? Amesema kwamba anakuja. Yuko wapi sasa hivi? Hata sijui kwa sababu sijamuuliza yuko wapi. Ukimya ulitawala huku watoto wakiwa wanaendelea tu kucheza mara baada ya kauli ile. Ndani ya kijumba cha mzee Makuka kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Sasa ni kwa nini ulikuwa unanikataa siku zote? Tabu aliacha tabasamu la mguno tu. Yaani hata sielewi. Sijui akili yangu ilikuwa inawaza kitu gani. Au ulikuwa unaniona mzee jamani sitoweza kazi? Alafu bwana wewe. Alizungumza vile Tabu kwa akiwa anamshika kidevuni na kumchezesha mzee Makuka. Hayo yalikuwa ni mazungumzo kati ya Tabu ama mamake na Mrisho au mke wake na Hasani akiwa amejilaza kitandani wakitazama na tu nyuso za mzee Makuka. Wote walikuwa watupu kabisa kama alivyozaliwa. Mzee Makuka aliachia kicheko. Lilikuwa ni cheko la ushindi. Ungekubali tangu mwanzo tusingefika hata mbali. Wana sasa mlivyokuwa mnateseka siku zote. Yaani wewe acha tu. Pata sijui shetani gani alinipitia mimi nikaona kukataa shabibi kama wewe. Kidume cha mbegu jamani. Tabu alikuwa anazungumza vile huku akiwa anacheka tu. Basi hayo ameshapita. Vipi leo si utalala hapa hapa kwangu? Kulala. Tabu alizungumza vile huku akiwa anajinyanyua kitandani pale na kuketi kitako. Mgongo wake aliuelekezea alipokuwa amejilaza mzee Makuka. Mzee Makuka pale chini alipokuwa amejilaza akaachia tabasamu. Alikuwa anajua ni kitu gani ambacho anahitajika kufanya. Akaingiza mkono wake mshagoni alipokuwa ameelekeza kichwa chake na kisha kuchomoka na karatasi. Kwa siri kabisa akaifungua ile karatasi na kisha kuchota unga uliokuwemo ndani yake. Akaifunga haraka haraka na kisha kuirudisha tena pale pale mchagoni. Akajinyanyua pale kitandani na kisha kujiketisha. Akavisugua viganja vyake kwa pamoja kusambaza ule unga aliokuwa ameutoa kwenye karatasi. Na baada ya kuhakikisha ule unga umekwisha potea, akanyanyua mikono yake na kuvitoa viganja vyake katika mgongo wa Tabu. Tabu alitoa mlio kama mtu aliyekuwa ameguswa na baridi ama barafu. Mzee Makuka akaupitisha mdomo wake kwenye shingo ya Tabu na kuutuliza kwa nyuma kabla ya kumwongelesha kwa sauti ya chini. Vipi, utalala hapa leo si ndio? Yes baby. Tabu alizungumza vile huku akiwa anatoa sauti za migugumio tu. Mzee Makuka akaacha tabasamu. Alikuwa anaendelea tu na zoezi lake la kumpapasa Tabu. Upande wa pili, gari aina ya Corona nyekundu ilipaki barazani mwa Hasani. Bila kuchelewesha, mlango wa upande wa dereva ulifunguliwa na kisha kijana mrefu mweusi aliyevaa fulana na jinsi akashuka. Hasani vipi? Alizungumza vile huku akiwa anazipiga hatua kuelekea pale ambapo alikuwa amejilaza Hasani akiwa anaugulia maumivu tu. Tayari giza lilikuwa limeshatawala. Kwa hivyo taa ndizo zilizokuwa zinamulika eneo hilo na kusaidia kulipa mwanga eneo hilo. Kaka, naomba nipeleke hospitali kaka. Naomba nipeleke Mkuranga kaka. Hasani alizungumza vile kwa taabu huku akiwa anajiinua kibarazani pale na kuketi kitako. Tatizo ni kitu gani kaka? Aliuliza vile huku akiwa anamnyanyua Hasani. Na miguu kaka. Miguu imekataa kabisa. Imekuwaje tena? Yule kijana alizidi kuuliza vile huku tayari akiwa ameshambeba Hasani na kupiga naye hatua kuingia naye ndani ya gari. Hata sijui kaka imekuwaje. Sijui itakuwa ni pressure imekimbilia miguuni au vipi. Hata sielewi kabisa bro. Dereva akatoka mara baada ya kumwingiza Hasani kwenye gari. Kigoi, Hasani aliita vile kwa taabu akiwa ndani ya gari hilo. Naam, yule dereva aliitika vile huku akiwa anainama kurejea mle kwenye gari. Naomba mwambie huyu Zinduna apande kwenye gari twende. Baina noma mzee, alizungumza vile yule dereva huku akiwa anajitoa ndani ya gari. Zinduna, abe, twende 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 twende. Zinduna akazipiga hatua kuingia ndani ya gari mara baada ya kufunguliwa mlango wa nyuma. Dereva akazipiga hatua na kuelekea upande wa kulia mwa gari hiyo. Kabla ya kuhakikisha milango yote ya upande huo imefungwa, akaufikia mlango wa upande wa dereva na kisha kufungua. Akaingia na kisha kufunga kwa nguvu. Aligeuza gari na kisha kuondoka kuelekea hospitali Mkuranga. Katika hospitali ya Sokoine Lindi, kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Madam, daktari aliyekuwa na mavazi ya kitabibu aliyeketi kwenye kiti ofisini mwake alizungumza vile kwa akiwa anamtupia macho nesi aliyekuwa amesimama mlangoni. Alikuwa anataka kutoka mara baada ya kuyaleta mafaili katika chumba kile. Naam dokta. Hebu niitie kwanza yule mama mwenye mgonjwa wake aliyeletwa na askari hapa. Sawa dokta. Yule nesi aliitika vile huku akiwa anavuta mlango tayari kwa kuondoka. Alitoka mle ndani na kisha kuuacha mlango ukijifunga wenyewe. Mara baada ya muda mrefu kupita, mlango wa chumba kile cha daktari ukagongwa, na mara baada ya muda mlango ulifunguliwa ukiwa unafuatia na mama yake Mwazani kuingia kwenye chumba kile cha daktari. Karibu sana mama, daktari alikaribisha vile huku akiwa anamuonyesha mahali pa kukaa yule mama. Asante. Mama yake Mwazani alizungumza vile huku akiwa anaketi pale chini akiwa anasikitika kweli kweli. Daktari akafunua faili moja lililokuwepo pale mezani mwake. Sasa mama, daktari akaanza kuzungumza vile huku akiwa anamwandaa mamake Mwazani huku akiwa anatazamisha macho yake aliyokuwa amevaa miwani kwenye faili hilo, ishara ya kwamba kuna kitu alikuwa anataka kusoma. Mamake Mwazani akawa tayari kumsikiliza daktari. Tayari daktari akaziachia pumzi nzito mara baada ya kutazamisha uso wake kwa mamake na Mwazani. Akabaki kimya kwa sekunde kadhaa akimtazama tu mama Mwazani pasipo kuzungumza jambo lolote lile. Je, daktari alikuwa na habari gani kwa mamake Mwazani juu ya mgonjwa wake ambaye ni mwanaye Mwazani mara baada ya kuletwa pale hospitali? Kumbuka kwamba Mwazani anaumwa na Bi Mwantumu kashafanya yake. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 15. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.